من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا ومعلمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله إلى خلقه بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فبلغ الرسالة ربي وأقام أمر دينه وتركنا على المحجة البيضاء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم التناد. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله عليما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na rehema zake kutujalia kupata zawadi ya uhai, uzima na afya njema katika siku tukufu ya leo, na rehema na amani zimwendee moja kwa moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu pia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha Allah si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aljumaa iliyopita tulizungumzia juu ya swala zima la ndoa, kwamba ndoa ndiyo maisha ya Muislamu, lakini ndiyo maisha ya mwanadamu. Lakini tukasema kwamba Ijumaa hii Allah akituwafikisha tutaendelea na mada ya ndoa. Ndoa ni suna, lakini ndiyo iliyofungamanisha mambo mengi ya wajibu na mambo mengi ya faradhi. Bila ya ndoa hakuna talaka, bila ya ndoa hakuna eda, bila ya ndoa hakuna mirathi. Sheti ipatikane neno linaloitwa ndoa, iqdu nikah, kwamba imefungishwa ndoa kisheria. Sasa leo tutagusa vipengele viwili vitatu kwa muhtasari. Tutaangalia swala la eda, lakini Ni eda baada ya talaq, kwamba haiwezekani mtu akae eda kama hajaachwa, haiwezekani mtu akae eda kama hajafiwa, haiwezekani mtu akae eda kama ndoa yake haijatenganishwa na mamlaka husika, haiwezekani. Sasa nini maana eda? Eda ni muda au hisabu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'an, katika surati Talaq, katika aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa umma kwamba idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, mnapowaacha wake zenu, enyi ambao mmeamini, mnapowaacha wake zenu kuwapa talaka, sio kuwaacha nyumbani mkaenda safari zenu, kuwapa talaka. Fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni wakiwa katika tahara. Pima hasira zako kwamba sasa nataka, nimeshafanya maamuzi ya kumwacha mke wangu tayari, nimeshafanya maamuzi, nimeshasema na moyo wangu kwamba nimeshindwa, sina sababu ya kuishi naye. Pima kwamba sasa nataka nimwache, angalia yuko katika hali gani. Kama yuko katika ile Apollo time, mwache amalize, ajisafishe, akimaliza mpe talaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsul idda? Inatakiwa muhesabu eda, wewe mume na mke, wa ahsul idda. Sasa ndio maana tukasema eda ni muda au hisabu ambayo itaanzia tukio, aidha liwe la kufiwa au iwe tukio la kuachwa au iwe tukio la mwanamke kujihuluu, kujikomboa na ndoa ya mateso. Sasa eda ziko takriban namna zinafika mpaka 8. Kuna eda talaq, hii moja. Kuna eda mutawafa anha zawjiha, kuna eda ya kufiwa na mume. Lakini kuna eda tu madkhul, kwamba mume amepata kumuingilia mke baada ya kumwoa. Wa eda ghair madkhul, na ndoa ambayo imeozeshwa lakini mume hakupata kumuingilia mke. Lakini kuna eda junun wa eda hamil, kuna eda ya mwenda wazimu, kapata kashaoa lakini kapata maradhi ya akili, kuna eda yake mke atawekwa muda gani, alafu kisha baada ya hapo atachwa huru. Lakini kuna edatul ghaib, kuna eda mume kasafiri, amekwenda safari ya mbali, amesema atarudi baada ya wiki moja, lakini mwaka umepita, hatujui, hatuna mawasiliano, hatujui alipo, ipo pia eda yake. Wa edatul hamil, lakini na eda ya mjamzito. Kwa hiyo ndio maana tukazungumzia eda ni sheria katika dini. Leo watu hawathamini eda, yaani mtu anaona eda ni kitu cha kawaida kawaida, atasema kwa vile tumeachana kwa kugombana, yani kwa shari, hatukukaa vizuri, mimi sina haja ya kukaa eda, ataanza kwenda kugeusha. Sasa eda hapa ya mwanamke ambaye kwamba yeye anapata ada yake kila mwezi, atafanya usafi mara tatu. Mwezi wa kwanza atatumia kama ni wiki, wiki mbili, siku moja, siku mbili. Akimaliza akajitayarisha ni usafi siku moja. Ataingia tena ada ya pili, atatulia kama ni wiki, siku 4 5, akimaliza akajisafisha, akaingia kwenye ibada tayari, hii itakuwa ni usafi mara ya pili. Ataingia tena katika ada yake, katika hedhi, tunazungumzia kinaya, katika hedhi. Akimaliza akajisafisha, akajisafisha pale, mwanamke yule amemaliza kuruu zake tatu. Huyu ni mwanamke ambaye anapata siku zake bado mdogo. Lakini kuna wanawake ambao mwanamke amefunga ana miaka 50, 55, 60, hapati ile ada. Kwa hiyo huyu atahesabu siku moja mpaka 90, yani atakaa miezi mitatu. Wa ahsul idda, na watu wahesabu eda. Leo tuna watu wanandoa ambao hawajui pale anapoozeshwa, tumekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, uzawiju kama amara Allahu bihi min imsaki bima'rufin au tasrihi bi ihsan, kwamba nakuozesha katika namna nzuri aliyoamrisha.
Yanarudisha vyombo, vitanda, makochi, mafriji, mke anarudishwa kwao baada ya wiki mbili tatu. Lakini waliokuja kuoa wametoka Mtwara, wametoka Arusha, wanakuja Pangani kuja kuoa, magari yameongozana. Lakini nini athari sasa? Mwanamke ameolewa, anakwenda kwa mume, anakaa wiki mbili tatu, anarudi. Yapo makosa Waislamu tunafanya. Kuna kitu Waingereza wanasema approbation, yani muda wa kuangalia kipimo cha yule aliyokuja kukuposea mpaka unaridhika, umeshapima tabia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardawnahu dina wa khuluquhu, yule ambaye atawajia kuja kuposa, lakini mtajiridhisha tabia yake na dini yake, fazawijuhu, huyo ndio ana sifa na kigezo cha kuozeshwa. Sasa hivi haiko hivyo, watu wanatoka vyuoni wanakuja na waume zao, baba unakubali, unaozesha, hujui anakaa wapi, anaishi wapi, familia yake, mawalii na kila kitu, hatujui, hatuna ule muda wa kupima, tunaozesha. Sasa baada ya siku mbili tatu unakuta mke amerudi. Sio lengo, lengo ni kwenda kuishi maisha ya kheri, msingi wa dini, waishi katika ndoa, wapate watoto, nyinyi mmejenga udugu. Lakini baada ya muda mke anarudishwa na talaka ambayo imeandikwa maneno machafu, na yule mume hamtamwona tena. Si ajabu huyo ndio mume ambaye kafanya kheri, lakini mwingine anachukua mke, anachukua vyombo, anakwenda navyo, anamwacha guest, anamwambia ngoja nikaangalie nyumba vizuri tu, anamwacha guest, anaondoka na mafuso ya vyombo. Wewe utampata wapi? Ukwenda kuangalia anaishi wapi, familia yake iko vipi? Tunakosea. Waislamu hatukutakiwa tuwe hivyo. Mtume ameshasema atakayewajia mkiridhika tabia yake na dini yake ozesheni. Sasa huyu hamjui tabia yake, hamjui dini yake, tunaozesha. Kwa hiyo talaka ndio zinakuwa nyingi na watu wanaachana, mtu hata hajui kwamba kaachwaje na yule mume kaachaje, sheria ikoje, talaka imesihi kusihi. Watu wanaishi maisha, yule mke yuko kwao, mume yuko kwake. Akiulizwa asema ah, bana tumekosana kidogo, lakini mke nimemrudisha kwao. Muda gani sasa? Kwa miaka 2. Yule mtoto wa kike uliomrudisha kwao anakula, anashiba, kuna vitamini inataka kutoka na vitamini inataka kubaki kujenga mwili. Nani atamfanyia? Wewe umeshamwacha nyumbani kwao miaka 2, umempa kibali cha kwenda kufanya uzinifu. Talaka sio jambo dogo katika sheria. Atakhlia, yani ni kule kujikomboa. Sasa mke amenishinda tabia, kila tukisuluhishwa tabia ni zile zile. Sasa maana talaka maana yake sasa unajikomboa, waambia bana, wewe sasa maisha, mimi na wewe imeshindana, tuishi kwa wema, tumeishi kwa wema, na sasa tuachane kwa wema, talaka yako hii. Taratibu za Kiislamu ziko hivyo, na sio talaka tu. Unafanya maskhara na talaka, unafanya maskhara na rejea, unafanya maskhara na kuozesha. Mambo matatu, kweli yake kweli, uongo wake kweli, na maskhara yake anachukuliwa vile vile kweli. Sasa ukimwambia mke wako, mimi ukienda mahali fulani ukifanya jambo fulani nimekuacha, lifanane na lile tukio. Kuna kisa kimoja wakati wa Imamu Nawawi. Imamu Nawawi akiishi mfano kama vile Mwera, na kuna mashehe wengine kama hapa, wengine Madanga. Sasa kuna bwana mmoja alitoka kwenda kwenye shughuli zake, aliporudi akamkuta mke wake anaramba kijungu, yaani kama ameshapika maharage. Sasa maharage ameshapakua, lakini sasa yeye amekazana anaramba kijungu. Ile jambo yule mume hakulipenda, akamwambia kwa nini unaramba kijungu? Akamwambia ni hobi yangu tu. Akamwambia basi acha, mimi sipendi. Chakula nimenunua, umeshapika, twende tukale, kwa nini unaramba kijungu? Akamwambia hii ni hobi yangu, yaani nimeshazoea. Akamwambia basi mimi nakukataza kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwanamke anaendelea kuramba. Akamwambia ukiendelea kuramba mara ya tatu nimekuacha. Sasa sikizeni vizuri hapo. Mwanamke yule mume akaondoka, ikawa kwamba ndio wameachana. Sasa yule mwanamke hakuridhika, akaenda kwa mashehe, akaja kama kwangu. Aliponiuliza nikamwambia hujaachika. Akaenda kwa shekhe mwingine Madanga, bana shekhe, mume wangu alinikuta na ramba kijungu akanikataza, na mimi sikukatazika, nikaendelea kuramba. Akanambia ukiramba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu nimekuacha, na mimi nimeramba shekhe. Akamwambia Patazika. Basi akanambia ukiendelea kuramba nimekuacha. Imamu Nawawi akamwambia hujaachika. Ambia shekhe, nimekwenda kwa shekhe fulani na fulani na fulani, wakaniambia umeachika. Akamwambia hujaachika, mimi nitawatafuta, halafu tutakutana siku ya Ijumaa tuje tujadiliane. Akawaita wale mashehe wakakaa pamoja, wakajadiliana. Haya shekhe, wewe unasema huyu mke hakuachika kivipi wakati mume kamwambia usirambe kijungu na yeye karamba? Akamwambia mimi nasema hakuachika, nyinyi mwasemaje? Akasema sisi tunasema ameachika kimtazamo wetu. Imamu Nawawi akasema mimi nina hoja ya kwanza, nataka atueleze yule mwanamume alimkuta mke wake anarambaje kijungu, na yule mke atueleze alikuwa anarambaje kile kijungu. Akaulizwa mke, ulikuwa unarambaje kijungu mume wako alipokukuta? Asema nilikuwa nachukua kidole changu natia kwenye kijungu alafu naramba. Imamu Nawawi pale pale akamwambia huyu alikuwa anaramba kidole chake, hakuramba kijungu. Haya shekhe, ili awe karamba kijungu, asema lazima achukue kile kijungu atie ulimi ndani, awe anaramba kile kijungu, ndio atakuwa ameramba kijungu. Kwa hiyo sasa angalia hapa, tukio limeenda tofauti na mantiki, kwamba huyu kakusudia kuramba kijungu ni kule kutia kidole chake mdomoni, lakini kisheria ni kwamba alitakiwa arambe kile kijungu chenyewe. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika ndoa za mtazamo huo, akijua nimeshaachwa, lakini bado mke wa mtu, na wapo walio wengi. Kwa sababu gani? Hawana elimu ya ndoa. Shekhe, ukiozesha, hebu toa elimu ya ndoa, watu wanaachanaje? Na tunatoa elimu ya ndoa hata kuozesha, wewe ndio walii, ndio baba, ndio babu, ndio kaka mwozeshaji. Toa nasaha, mweleze mume anatakiwa afanyeje, aishi vipi na ndoa, aacheje. Leo mtu hawezi kuozesha kuanzia saa 7, asubiriwe mwalimu atoka Mwera, mwalimu atoka Madangwa kuja kuozesha. Wewe baba mwenye mtoto wako sema, mimi fulani bin fulani ndio walii wa mtoto huyu, na kuozesha binti yangu kwa idhini yako na kwa ridhaa yako, mahali umekubaliana, umekubali Fatiha, mtoto mkwisha. Mwalimu anakuja kufanya nini? Anasoma hutuba tu. Mwalimu kazi yake ni kusoma hutuba, lakini lazima akupe maiki umuozeshe mtoto wake, ila akikupa idhini ya kuozesha ahlan wa sahlan utaozesha, lakini idhini haihami. Akikupa wewe ozesha wewe, usije ukasema nipata dharura bana kawakilishe, nimepewa idhini na walii nikaozeshe. Haiwezekani wewe kuhamisha ile idhini. Lazima ukiambiwa bwana niozeshe mtoto wangu, mimi ndo walii, uozeshe. Nani mwenye idhini ya kuozesha ambaye ni walii? Baba mzazi, babu, kaka wa baba mmoja mama mmoja, kaka wa baba mmoja mama mbalimbali, watoto wa ibnu ammi, zinakwenda kwa daraja ule wali. Akiwepo kaka wa baba mmoja mama mmoja, anachukua nafasi ya kwanza katika kumwozesha binti yule, ila akikosekana kaka wa baba mmoja mama mbalimbali atachukua nafasi hiyo. Kwa hiyo muangalie na daraja ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka. Leo mtu anaozesha anakwambia huyu bwana ni mtoto wa mjomba wake, halafu yule achukua idhini anaozesha. Hakuna ndoa. An-nikah al-mahari wal-idhn, ndoa ni ile mahari na kupatikana kwa idhini ya walii. Leo watu wanaozesha tu. Lazima tusimame katika mimbari tutoe elimu ya ndoa, kwa sababu ndio maisha yetu. Sasa tulizungumzia eda, tukasema kuna eda ya kuachwa, tunazungumzia hii ya kuachwa, lakini ipo na eda ya kufiwa. Sasa eda ya kuachwa tumezungumzia mwanamke anayetumia na huyu ambaye hatumii, lakini kuna mwanamke ambaye yeye hata kama kaolewa hakai eda, yuko namna moja tu. Leo huyu akae na mume miaka 2, 3, 5, lakini awe hakupata kuingiliwa hata siku moja na mume wake. Huyu mume akiamua kumwacha, basi huyu hatakaa eda. Lakini tukiwaacha wake zetu, hatutakiwi wake zetu kuwatoa katika majumba yetu. Wala takhrujna fi buyutihinna, msiwatoe wanawake katika majumba yao. Ndugu zangu katika imani, muda hautoshi, lakini tulizungumzia kwamba mada ya ndoa inaweza ikachukua hata wiki 3 4, lakini bado inahitaji elimu kubwa, watu waelimishwe, kwa sababu ndoa ndiyo maisha yetu. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sima'i lahwi wa fudul khabar, wa antahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum amran azima wa bada'a bi nafsihi ta'zima, wa qala jalla jalaluhu alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabi rahmah wa shafi'il ummah, adada ma hata bihi ilmuka asahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimmah, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab, wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, wa asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib imam Ali bin Abi Talib, wa sitati al-baqin. Allahumma sallim al-hujjaj wal umara ila baytika al-haram wal musafirina fi barrika wa bahrika wa ghayrika min al-muslimina ajma'in. Allahumma irfa 'anna al-ghalaa wal-balaa wal-fahsha wal-munkar wal-jadba wal-haqqa wal-qahط wat-ta'na wat-ta'un wal-fitan ma dhahara minha wa ma batan, wa min baladina hadha khassa, wa min buldan al-muslimina ma'a al-qura 'amma, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat, ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat, bi rahmatika ya